TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Tunamuhimidi Allah na tunamshukuru na tunamuomba usaidizi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, pia tunamuomba tukinge na shari ya nafsi zetu. Wa min sayyiati a'malina, pia tunamuomba tukinge na vitendo vyetu vilivyokuwa viovu. Man yudlilillahu fala hadiya lah, atakayepotezwa na Allah hana wa kumuongoza. Wa man yahdihillahu fala mudilla lah, na atakayeongozwa na Allah hana wa kumpoteza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na shahidilia hapana mola isipokuwa Allah peke yake hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shahidilia pia Muhammad ni mja wake na ni mtume wake sallallahu alayhi wasallam, sala na salam ziwe juu lake. Watukufu wa Islam, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini jitahidini mche Allah ukweli wa kumcha na msifi isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu muogopeni Allah ambaye kakuumbeni nyote kwenye nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na hiyo nafsi hiyo moja akaiumbia mke wake. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kisha kwa hizo nafsi mbili akazagaza wanaume wengi na wanawake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, kwa hiyo mcheni Allah ambaye mnamuombaga dua zenu na wakubalieni, pia hata udugu wenu umeendelea kwa sababu yake Allah tabaraka taala. Kama ulipata mke, ulipata watoto, ni yeye Allah ndiye alikugawia, alikupa. Umezaliwa duniani umejikuta kuna wazazi, ni Allah. Umejikuta uko na ndugu, ni Allah tabaraka taala. Kwa hiyo ana haki tumuogope. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah tabaraka taala kwenu anakuoneni na anakuchungeni na anakufuatilieni. Watukufu wa Islam, Allah bado anatuhusia akisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah, semeni aliyokuwa sawa sawa. Yuslih lakum a'malakum, kifanya hivyo atakusulihisheni vitendo vyenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wa man yuti'i llaha wa rasulahu, na pia cha muhimu sana ni kumtii Allah na mtume wake, kwa sababu ukimtii Allah mtume wake faqad faza fawzan adhima, utakuwa umefaulu kufaulu kukubwa. Kwa kweli nafurahia kukutana nanyi katika hii sehemu, si kwa utashi wangu wala si kwa ujanja wangu wala kwa nguvu zangu wala kwa hila zangu, bali ni Allah tabaraka taala amenipendelea ni katika hii sehemu, na namshukuru Allah tabaraka taala kwa hilo jambo. Pia na nyinyi mmekaa katika saa nzito kama hizi mkinazima masikio yenu na kushukurini pia, na namuomba Allah tabaraka taala akuwafikisheni daima, wasaddada khutakum, na aelekeze tambo zenu kwenye uzuri daima, wawafaqakum, na akuwafikisheni, wa aslaha sha'nakum, na namuomba Allah akusuluhisheni mambo yenu yote na akujalieni mwenye kheri na baraka. Watukufu wa Kiislamu, katika neno langu lifupi hili la dakika chache kweli, nitapenda nikumbushe nafsi yangu na nyinyi pia. Daima tu tunakumbuka kwamba Allah ametuleta hapa duniani kwa misio, ametuleta hapa duniani kwa dili. Kuna dili fulani Allah ametupa sisi hapa duniani, tena akalizungumza kwenye Qur'ani sehemu nyingi kweli, lakini hili dili tumelisahau, hii misio tumeisahau. Akaizungumza kwenye baadhi ya aya akasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini ni kuelekezeni kwenye biashara ambayo itakuokoeni na adhabu kali. Kwa hiyo Allah ametuleta hapa ni mfanya biashara. Kama jinsi unavyoamkaga asubuhi unaenda sokoni, unajua wewe ni mfanyabiashara, hauendi kucheza, hautatandika pale msala ulale eti na sikulala usiku vizuri, acha nipumzike, ukalala mpaka saa 12 ukarudi, haiwezekani.
Kenda sokoni unajua ni misio gani, ni dili gani ndio kufanya, unakuwa uko makini. Ule wakati wote unaoprofite, labda saa ya sala unaweza kwenda kusali, lakini moja kwa moja hata sala yako kule biashara, kwenye biashara yako sokoni inakuwa ni haraka haraka. Bali hata sheria imetuamuru ukiwa imamu wa msikiti wa sokoni, ukiwa imamu msikiti wa sokoni, inabidi usiwakawizi watu, fanya haraka haraka ili watu wawahi kwenye biashara zao. Kwa hiyo ukiwa kule sokoni unakuwa ni uko makini sana wakati wako. Na hapa tulipo duniani inabidi uwe makini sana na biashara yako. Allah ametuleta hapa kwa sababu ya biashara. Na ndio maana kwenye sehemu nyingine akatuambia waziwazi kwamba nyinyi nimekuleteni, nikopesheni mimi Allah, nitakuwekeeni, mtakutana vingi. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Allah anauliza kabisa kwa maneno mazuri malaini ya kutubembeleza, anasema ni kina nani watanikopesha? Allah ndio anaomba mkopo. Ni kina nani watanikopesha? Acha mimi nitawazidishia. Lakini tumelala, tunakoroma, tumesahau malengo na dili ambalo Allah ametuleta. Watukufu wa Kiislamu, mmoja katika masalafu salih anasema maneno makubwa sana, nadhani anaitwa Hatim al-Laffaf. Anasema maneno mazito kweli, maneno yanastahili kuzingatiwa. Tuktabu fil hanajiri walau ala al-hanajir, maneno hayo yaandikwe kwenye roho hata kwa wino wa roho kama unakuaga. Anasema eti kila mwanadamu yuko kwenye biashara, na biashara yako pamoja na Allah kusema ifaulu ni jambo limoja tu. Kama ulifanyagi, anza leo, ni bahati yako kupata bahati. Tuko pamoja nami na kuzungumzia hili jambo. Kama ulifanyagi uanze leo, usisahau tena. Anasema ili ufaulu biashara yako na Allah ni ile regle, kaida, kanuni ya wafanyabiashara wa duniani. Wafanyabiashara wako na kanuni muhimu sana, wote wanaijua, wameizingatia, japokuwa labda matamshi ndio wanaanza kuwa mapya. Wanasema mali bila daftari hukhasirika, huondoka bila habari. Mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo mfanyabiashara mwerevu, mfanyabiashara ambaye anataka biashara yake iendelee, anapofika sokoni asubuhi anakuwa anakagua lile daftari lake, anakuwa na daftari, au akimaliza kufanya biashara yake anakuwa na daftari lake, anatazama nimerangua ngapi, nimeuzisha ngapi, kumebakia kiasi gani, nitakula kiasi gani, na rasilimali ile mali ya mtaji ni kiasi gani. Ukiwa kwa mfanyabiashara wewe, gisi unavyopata pesa ndio unakula, wallahi duka unafunga. Gisi wanakushorea, walipata wateja wengi, unasema leo nipata wateja wengi, unaenda unanunua kuku, sijui unaenda unaoa mke wa pili, unaweka hapo, unakula mchuzi, samaki, soko umefungwa, umefunga na umefukuzwa. Na ndivyo gisi tunavyostahili kuishi na Allah tabaraka taala. Ikifika usiku unapanda kwenye kitanda chako unataka kulala, ndo sawir kama ni piga picha kama unatoka sokoni pale unataka kulala, ndo wakati wa wewe kutoka sokoni. Ndo biashara yetu sina Allah. Ka Allah hakuombi uwe na daftari, uwe na kalamu. Kichwa chako tu amekupa akili zako. Jifikirie leo mchana imekuwaje? Nimeamka saa ngapi? Alfajiri nimejaliwa kuamka wakati wake wenyewe, na nimesikia azana, nimehudhuria msikitini. Ikiwa ni hivyo mshukuru Allah. Lakini ikiwa la alfajiri leo nilipita kwenye jamaa, nimesali wakati sio wenyewe, mwambie Allah kusamehe. Allah naomba samahani, Allah naomba istighfar. Endelea na kagua wakati wako. Naam, mchana wangu wote nimesali sala ya duha, ile sala ya mchana ile asubuhi nimesali. Umesali, mshukuru Allah. Haukusali, sikitika, mwambie Allah akuwafikishe. Dhuhuri umesali vipi? Ndio dhuhuri tumehudhuria, alhamdulillah, nimewahi na nikasali rakaa nikasali kwenye safa ya kwanza, nimewahi takbiratul ihram, mshukuru Allah. Nimechelewa dhuhuri, muombe Allah kusamehe. Masalafu salih, kuna masalafu salih wanakuambia amewahi sala ya jamaa swafa ya kwanza miaka 40, haijampita hata siku moja, miaka 40. Mimi nakuwa najitahidi kuwahi. Kuna wakati alfajiri najikutana misali swafa ya kwanza, ya pili, zingine naziweza. Kuna zingine najikutana nimechelewa. Je, wewe unakuwa unajifikiria? Jitahidi wewe unawahi basi kwa siku. Siku basi moja uwahi zote.
Ni sharaf. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hasan nzuri kwamba mtu atakayewahi sala ya jamaa siku 40, la tafutuhu takbiratul ihram, hakupitwa hata na takbiratul ihram, kataba Allahu lahu bara'atayn, Allah atamwandikia kinga mbili. Kinga ya kwanza bara'atu minan nifaq, ataweka mbali na unafiki. Kama mtu anakuita huko munafiki, amekosea, Allah ameshakuweka mbali na unafiki. Na Allah tabaraka taala atamwandikia kinga nyingine ya pili, atamuweka mbali na ufakiri, yani ufakiri wa roho, ufakiri wa macho. Hapana, usizani kama acha ni wise siku 40, maana tukisikia habari za mali tunapupia kweli. Kumbe niko sijui, mbona washo wengine wasemaje siku 40 nitajitahidi, atakuwa tajiri, ngoja awe tajiri. Utajiri wa roho, utajiri wa roho si ndio mzuri? Allah anasema waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, yule mtu atakayefanya vitendo vizuri katika wanaume au wanawake muaminifu, tutampa maisha mazuri. Maisha mazuri sio eti kuwa na mali nyingi, kuwa na gari, kuwa na nyumba, nyumba nzuri. Maisha mazuri kwa mkweli, kuwa na upendo. Maisha mazuri kutimiza ahadi. Maisha mazuri kutokuwa na bifu. Maisha mazuri ni kutokuwa na husda na chuki na mtu. Maisha mazuri ni kumjogelea na kukimbia. Maisha mazuri ni kuwa pamoja na ndugu zako. Maisha mazuri ni kuheshimu wakubwa. Maisha mazuri ni kuheshimu wazazi. Watukufu wa Kiislamu, uko kwenye kitanda chako unapiga hesabu, unatazama makosa yako uliyofanya, unamwomba Allah msamaha, unatazama mazuri yako unamshukuru Allah, kwa sababu Allah anasema la in shakartum la azidannakum, ukimshukuru Allah atakuzidisha. Kwa hiyo vitendo vizuri ili udumu navyo ni kumshukuru Allah, na vitendo vibaya ili usamehewe ni kuomba istighfar. Sasa kama wewe unakuwa unalala kila siku haujui ulilofanya, unaamka kesho unalala tena hujui, utakutana madhambi yamekuwa mengi siku ya kiyama, umesahau hata kutubu, wala haukujua jinsi ya kutubia. Na mnajua kama kuna madhambi mengine hayasamehewi mpaka kwa tauba. Kwa hiyo unakuwa unafanya biashara vibaya sana na Allah tabaraka taala. Na unaweza kuwa unasali mashaallah, unaweza kuwa unafanya unaswaumu, lakini kwa sababu ile biashara hauiboreshi unapata madhambi. Na ndio maana kwenye hadith qudusi, niangue nanga katika hii hadithi, Allah katika hadith qudusi Allah atawaambia wanadamu siku ya kiyama, tumekusanyika sisi wote kwenye uwanja wa hisabu, atawaambia ya bani Adam, enyi wana Adam, inama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiha lakum, leo ni vitendo vyenu mmekuwa mnafanya huko duniani, ambapo nimekutumieni nikakupeni dili la kufanya mimi na nyinyi biashara. Sasa leo mtakutana vile vile na kusabiliana. Faman wajada khaira falyahmadillah, kama umeboreshaga ukajua jinsi ya kufanya biashara na Allah, ukawa na daftari lako kalamu lako ya kichwani, unahesabu makosa yako, unamuomba Allah msamaha, majanga yako unamuomba Allah msamaha, mazuri unamshukuru, zile bifu ambazo uko na ndugu yako, uko na rafiki yako, kule kutosemeshana na bosi wako au na mtu wako, yale makosa unamfanyia mke wako, haya yote umetubia, umeomba Allah msamaha, basi utakutana hayo nimekuandikia, utakutana ni thawabu, nurun ala nur. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsaha, lakini atakayekutana kinyume na hivyo, amezorotesha biashara yake, amechafua, akayakanyaga, Allah atasema ni hayo hayo ndio utapata. Usilaumu isipokuwa nafsi yako. Usilaumu ukasema Allah ushapanga makadara, umetupangia, ukasema, umesikia kwenye mukaddima nisema mayudlilillahu fala hadiya la, atakayepotezwa na Allah hana wa kumuongoza. Usiende kwa Allah kumwambia hapana, Allah wewe umetupoteza. Allah atakwambia la, hapana, fala yalumanna illa nafsahu, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Na ndio maana kuna watu watamlaumu Ibilisi, sema huyu ndio hasidi mkubwa, huyu ndio ametufarikisha, huyu ndio ametuweka mbali na akhera. Allah mleteni huyu, Allah mlete tumshughulikie. Atakuja waziwazi, atakwambieni waziwazi, atakwambieni, akamwambia mimi msinilaumu, fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Atawaambieni waziwazi Ibilisi motoni, atasema mimi msinilaumu, kila mtu alaumu nafsi yake. Nilikuwa sina uwezo wa kumshika mtu kwa nguvu, usiende msikitini. Unataka usikie azana. Ushawahi kumwona Ibilisi anakuja kudodea, anakudodea kupiga parade, usiende msikitini. Hakuna hilo jambo linatokeaga. Ibilisi kwa anamdodea mtu, anaingia tu kwenye nafsi yako na kudanganya bana, usiende usiende usiende, unaacha. Lakini ukiamua kwenda utaenda. Na sisi wote tumewafikishwa hapa msikitini, walillahi alhamd, tumekuja. Ibilisi hakutuacha, amejitahidi gisi yote, Lakini hakuweza kwa sababu sala ni kitu kinamuuma ibilisi sana. Tumejaliwa kuja hapa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tuzidi kupambana na ibilisi na tumuombe sana Allah tabaraka taala dua atuwafikishe kukumbuka hii biashara na kukumbuka ni kitu gani tumeletwa kwacho hapa duniani, na atukumbushe daima tunapolala tukumbuke makosa yetu, tumwombe Allah msamaha na mazuri yetu tumuhimidi Allah ili atuzidishie tamal kalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudu.